Katika kuangazia harakati mbalimbali za vijana visiwani humu, hususan katika kuangalia suala la ajira na kujiajiri, nimekutana na moja kati ya vijana waliojiajiri visiwani humu, huku walio wengi wakivutiwa kufanya kazi za ujasiriamali ambazo wanaamini huenda kuwa siku moja ikawa ni faraja kwao kupitia kazi hizo. Licha ya faida alau kidogo wanaoipata kupitia kazi hiyo, lakini hawakusita kueleza changamoto zao. Kwa namna moja ama nyingine, huenda wakawa wanakosa matumaini ya kile wanachohitaji kukifikia. Je, wanalipi la kuiambia jamii pamoja na serikali juu ya swala zima la ajira na kujiajiri visiwani humu?
Ni kutokana na hali ya maisha ndio inasababisha mimi kujiingiza katika kazi hii. Ila tu mwanzo sikuwa nahitaji kushona kwanza. Ila nilikuwa nashona kofia za kawaida tu za kuvaa kwa wanaume. Sasa baadaye ndio nikapelekwa Nairobi kufundishwa hii kazi ya kushona na mjomba wangu. Niliona tabu sana kwa sababu nilikuwa mbali na familia na niliona ile kazi kwa sababu haikuwa kwenye akili yangu. Nikachukua muda kidogo kufahamu. Lakini baadaye sasa nikaona kutokana na maisha anavyokuja mbele, ikabidi sasa niweke kipaumbele kwamba ndio kazi yangu, kwa sababu ile elimu pengine ya kutafuta kazi serikalini nikapata sina. Kwa hiyo ikabidi niweke kipaumbele kwamba ndio kazi katika maisha yangu, ndio nikajifanya jitihada mpaka nikaweza kazi hii. Mimi serikali naweza kusema pengine wakiona wale vijana wanajituma, ni vizuri zaidi kuwa karibu nao, wakawainua na wao wakapata kusaidia na wengine. Kwa mfano kama sisi hapa, sisi kwa hapa tumejiajiri. Kwa hiyo serikali kama ikiona kama hivyo wanaweza wakaja wakatusaidia, kwa sababu sio msaada mkubwa pengine sana. Kuna baadhi ya vifaa pia hapa sisi tunataka tuwe navyo ili kurahisisha kazi. Umeona, lakini hatuna, itabidi tufanye kazi kwani kwa ugumu zaidi ili kufurahisha na wateja wetu. Kwa hiyo akiona kama vile na sisi itakuwa vizuri, akishatuletea vile vitu na sisi tutapata kuchukua na vijana wengine tukawafundisha hii kazi, tukafungua na matawi mengine na mengine na mengine. Sio pengine mpaka tufanye kazi zingine za ofisi hii hii itasaidia vijana wengine wataacha sasa kuwa walevi, sababu kukaa sehemu moja inakuletea mawazo mengine ambayo yani hayafai. Kwa sababu ukikaa na vijana sehemu maskani utampata mwenzako anavuta na utataka kuwa kama yeye, lakini ukiwa unafanya kazi ule muda wa kufanya vitu vya kijinga utakuwa huna tena.
Yaani changamoto ambayo imenifanya nifanye kazi hii kutokana na wazazi wangu, yani walikuwa ni tuseme ni wakulima, yani maisha yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo nikaona nikijiingiza kwenye kazi hii angalau kidogo mambo yangu yanaweza yakawa vizuri yani zaidi. Changamoto huwa zinanikuta ni nyingi. Kwa mfano mtu anaweza akaleta kitambaa, baadaye anakugeuka kuambia hiki si, anakuja kuambia bwana sijakuletea kitambaa hiki, nimekuletea labda cha bei kubwa, kumbe ambacho kaleta ndio kile kile. Au kwa mfano mtu anaweza akakuletea nguo, bwana nishonee, lakini unaweza ukashona ukatundika, mtu haji kuchukua. Hii ndio changamoto kubwa hizo yani. Sasa vijana kama hao ambao labda wanakaa mitaani hawana shughuli yoyote ya kujishughulisha, yani wangekuja tungeungana. Hata kufundisha hapa sisi tunafundisha. Tena mtu hatumchaji pesa, tunafundisha bure. Kwa hiyo kama kuna mtu labda atakafundishwa kushona, anaweza akaja hapa tukamfundisha. Ila sasa unaweza ukasema mtu labda umfundishe bure, lakini kuchukulia ile bure ndio mtu anafanya anavyotaka yeye. Anaweza leo akaja, kesho mara haji, inakuwa ndio changamoto kama hizo.
Kilichonitoa Tanga mpaka kufika hapa Zanzibar ni kazi yangu ya udesigner. Utofauti si mbaya sana, ila kwa hapa kidogo manufaa yapo kidogo. Mafanikio si mabaya, mafanikio ni mazuri tu, kwa sababu nakuta mtu naishi vizuri na familia yangu naishi pazuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo. Ninachowaambia tu, kwa sababu vijana bwana, mpaka ukamilike ujana wako ujitume, au sio bwana? Mimi ninachowaomba wajitume yani, kwa sababu maskani kama maskani hazina maana yoyote kama huna kazi kama kijana, au sio bwana? Zipo kazi kibao, sawa bwana. Mtu anapita anaokota chupa, anaenda kujipatia 200 zake. Pia ni kazi. Yule kajiaminisha kwamba mimi nikikaa maskani itakuwa hii 200 nitaikosa. Kwa hiyo ndio maana akaenda kuokota chupa. Kwa hiyo mimi ninachowashauri vijana, tujitume. Haya ndio maisha, ndio haya haya.
Wahenga walisema, umepata kazi ifanye kazi, huwezi kazi acha kazi, uone kazi. Mtazamaji wa KTV TZ Online, maoni yako ni muhimu kwetu, tutumie kupitia comment. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.